Na mtazamaji, baada ya IEBC kumtangaza William Samoei Ruto kama rais wa nchi ya Kenya, uongozi wa Ruto umekuwa ukikumbwa na upinzani mkubwa sana kutoka kwa kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akidai ya kwamba yeye ndiye alishinda kura za urais za mwaka 2022, na ni kwa hiyo sababu Raila amekuwa akisukuma ili servers ziweze kufunguliwa kuonyesha ni nani aliyeshinda zile kura za urais za mwaka 2022. Na hapo jana CEO wa IEBC hapa nchini Kenya Hussein Marjan alisema ya kwamba sasa yuko tayari kufungua servers ili kumdhibitishia Raila Amolo Odinga ya kwamba William Samoei Ruto ndiye ambaye alishinda kura za urais za mwaka 2022. Na nikinukuu kwa kimombo alivyosema, "I want to say that the servers are available for forensic audit. Yes, I confirm anytime. And that they were used to process the exact replica of the physical forms that are available." Lakini haya matamshi yake CEO wa IEBC hapa nchini Kenya Marjan yalikumbwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wanachama wa Kenya Kwanza na gavana wa Embu Mheshimiwa Cecily Mbarire, na yeye alisema ya kwamba hakuna jinsi ambavyo servers zinaweza tu kufunguliwa bila mpango, na kwa hivyo lazima kuwe na mpango mzuri wa kufungua servers, na hata serikali ya Kenya Kwanza yenyewe haiko tayari kufungua servers kwa sababu hata zikifunguliwa hazitabadilisha chochote na William Samoei Ruto atabaki kuwa mshindi. Na gavana wa Embu Cecily Mbarire, haya ndiyo maneno ambayo aliyasema na pia nitayanukuu kwa kimombo. "I have heard that some people say that we should open the servers. Under what circumstances would you open the servers? Is there a legal framework allowing that to happen or not?" Na mtazamaji, hayo ni matamshi ambayo aliyazungumza hapo jana gavana wa Embu Mheshimiwa Cecily Mbarire akikataana na ule uamuzi wa CEO wa IEBC hapa nchini Kenya Marjan Hussein, ambaye alikuwa amesema hapo awali ya kwamba sasa wako tayari kumfungulia Raila Amolo Odinga zile servers ili kumhakikishia ya kwamba hakuna wizi ambao ulitumika na William Samoei Ruto alishinda kwa njia ambayo ilikuwa ni halali. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.